Injinia Hersi Said yeye ameteuliwa kwenda kufundisha mada ambayo inaitwa Key Element for Club Successful Transformation. Hii ndiyo mada ambayo anakwenda yeye kuisimamia.
Irudie tena Steven Mapunda.
Wanasema atakwenda kusimama na kwenda kutoa mafunzo ya mada inayosema Key Element for Club Successful Transformation.
Ndiyo, ndiyo, sawa.
Hii ndio ambayo atakwenda kusimama na kwenda kuifundisha mada hiyo ambayo wao wanaona kwamba Injinia Hersi Said atakuwa ni mtu sahihi wa kwenda kupeleka mada hiyo na kwenda kuifundisha kwa usahihi wake mkubwa zaidi.
Ndiyo kabisa.
Tunatambua ndani ya Young African wao walipokuwa wanaanza ule mfumo wa kimabadiliko walikwenda kujifunza La Liga kama utakumbuka.
Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko hapa Steven Mapunda, tunakwenda kusikia mengi na mazuri ikiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Cha kufurahisha, bati zetu hazipauki na wala zishiki kutu. Fika kiwandani tukupatie kilichopo bora kwa gharama nafuu mno. Niko hapa Steven Mapunda, utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi, kwa nini kila siku Injinia Hersi Said anawapiga bao, anawaacha mbali kweli kweli? Kwa nini yeye kila siku? Swali la msingi, Steven Mapunda, kwanza uko vizuri bwana?
Mimi niko vizuri.
Hatimaye Injinia Hersi tena amepata bahati nyingine kule FIFA. Unaweza kusema ndio Mwafrika pekee ambaye amepata bahati, sio Mtanzania, ni Mwafrika pekee kutokea kwenye ardhi ya Tanzania kupata nafasi kubwa kwenye ile semina ambayo itaendelea kule Doha.
Ndio pekee kabisa.
Tulipata uzuri Qatar.
Qatar. Yeah.
Bwana, hebu tujuze nini hasa ambacho kimetokea? Maana watu wanahisi kama vile tunafurahisha hapa, lakini haya ni makubwa kweli kweli, na injinia anastahili kupongezwa na kupewa kongole kwenye haya ambayo yanaendelea. Steven mwana wa Mapunda.
African Club Association, rais wake ACA anaitwa Engineer Hersi Said ambaye pia naye ni rais wa club ya Yanga na pia amekuwa mjumbe katika kamati mbalimbali za FIFA, lakini pia mjumbe katika kamati mbalimbali za AFCON.
Okay. Yes. Okay.
Utakuwa pamoja na mimi na utaenda sanjari na mimi msimu ambao Ivory Coast anakwenda kuwa bingwa wa AFCON. Kwenye ile kamati Engineer Hersi Said naye pia alikuwa miongoni mwao, na kwa sasa tunaona anazidi kuota mbawa, anazidi kupanda zaidi katika kongamano ambalo litafanyika kule Doha nchini Qatar.
Ndio. Okay.
Kongamano hilo litakalofanyika huko, kutakuwa na wadau mbalimbali wa soka ambao watakuja kwa ajili ya kuja kupata mafunzo na masomo mbalimbali ya usio soka na mabadiliko ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa kisoka.
Yes.
Kwa hiyo kuna mada mbalimbali ambazo zitakuwa zinatolewa. Kutakuwa na mada za kiuchumi, kutakuwa na mada jinsi ya kukuza soka la vijana, kutakuwa na mada tofauti tofauti, mada za kisheria na mada za namna ya kufanya maamuzi, lakini pia kutakuwa na mada nyingine ya mfumo wa mabadiliko katika club.
Ndio. Sawa.
Sasa Engineer Hersi Said yeye ameteuliwa kwenda kufundisha mada ambayo inaitwa Key Element for Club Successful Transformation. Hii ndiyo mada ambayo anakwenda yeye kuisimamia.
Irudie tena Steven Mapunda.
Wanasema atakwenda kusimama na kwenda kutoa mafunzo ya mada inayosema Key Element for Club Successful Transformation.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Hii ndio ambayo atakwenda kusimama na kwenda kuifundisha mada hiyo ambayo wao wanaona kwamba Engineer Hersi Said atakuwa ni mtu sahihi wa kwenda kupeleka mada hiyo na kwenda kuifundisha kwa usahihi wake mkubwa zaidi.
Ndio kabisa.
Tunatambua ndani ya Young African wao walipokuwa wanaanza ule mfumo wa kimabadiliko walikwenda kujifunza La Liga kama utakumbuka. Sevilla walikuwa marafiki wazuri sana wakisaidiana na wadhamini ambao Wamekuwa wakienda sanjari na Young African, SportPesa, ambao wao walikuwa sababu hata ya kuileta Sevilla nchini Tanzania, wakacheza na Simba Sports Club. Lakini mchakato wote huo ulikuwa ni katika hali ya kwenda kufanya mfumo wa mabadiliko katika vilabu vyetu. Kwa hiyo wanaamini kwamba Engineer Hersi Said na kozi mbalimbali ambazo amezipitia hivi karibuni, amekuwa ni mtu ambaye atakwenda kutoa darasa lililokuwa bora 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 zaidi. Na kitu pekee ambacho kimekuwa na upekee mkubwa katika mada hiyo na katika pia watu ambao watajumuika kwenye kutoa mafunzo hayo kwa Afrika, amekuwa ni Engineer Hersi pekee kwa Afrika nzima. Yeye peke yake ndio ameweza kuchaguliwa na kuaminiwa kwenda kuisimamia mada hiyo, kwenda kuifundisha. Lakini ataambatana na wakongwe mbalimbali kama wakina Abidal, wakina Pato, wakina Arsene Wenger. Huyu alikuwa kocha wa Arsenal, lakini pia ni mbobezi sana wa masuala ya sheria, hususan katika mpira wa miguu. Naye pia atakuwa miongoni mwa watu ambao watakwenda kujumuika naye kwenda kuifundisha mada hiyo ya Key Element for Club Successful Transformation. Yes, Bwana Cisco.
Bana, hii ni hatari
Kabisa.
Ni hatari kabisa, lakini viko vitu hapa nafikiri vya kujifunza kwa Young Africans, lakini pia namna gani kiongozi anapokuwa bora kwenye vilabu na kuaminiwa pia mpaka kwenye ngazi kubwa ya soka, kwa sababu unapozungumza swala la FIFA Mapunda, tafsiri sahihi ni kwamba unazungumza ngazi ya dunia kwenye mpira wa miguu ambayo Engineer Hersi Said amepata hiki kitu ni kikubwa. Sasa Mapunda, kwa namna ambavyo umetueleza vizuri kweli kweli, hebu tujuze ni kwa namna gani pia Young Africans na taifa kama la Tanzania linakwenda kunufaika na hiki ambacho Engineer Hersi Said anakwenda kukifanya kule FIFA.
Manufaa ni makubwa zaidi Bwana Cisco, ukiangalia mbali ya kwamba yeye mwenyewe pia kupata exposure yeye binafsi, lakini taifa kama taifa pia linakwenda kuwa kutajwa zaidi kwa sababu watakapokuwa wanamtaja, yani napiga picha kama pale ndo amekaa MC Cisco, anamtambulisha sasa mtu wa mada anakuja, lazima atatambulisha title yake kwamba ni nani, anatokea wapi. Kwa pale kwa kutajwa tu from Tanzania, neno Tanzania tu peke yake tayari linakuwa ni sehemu ya kutengeneza utalii kwa taifa letu, lakini pia ni sehemu ya kulitangaza pia taifa letu. Lakini pia sifa itakwenda pia hata katika shirikisho la mpira ambalo linasimamia mpira Tanzania ambalo ni TFF. Lakini pia mbali na hapo pia ile association yote ya vilabu barani Afrika kwa maana ACA, yeye akiwa kama rais, basi ule umoja wa vilabu pia utakuwa sehemu ya kwenda kutangazwa zaidi kwamba kwa sasa hivi Afrika kuna umoja wa vilabu na wameshatangaza uwanachama. Na kama utakumbuka Yanga wamekuwa klabu namba 1 kuweza kujiunga katika umoja ule. Kwa hiyo ina maana kwamba kupitia hilo pia litakuwa sehemu pia ya kwenda kuweka announcement mpya katika ulimwengu mzima, kwa sababu ni kitu ambacho kinahusiana na ulimwengu mzima. Lakini pia kitu kingine, atakwenda pia kutangaza nembo ya Young African, kwa sababu atakapokwenda pale whether amevaa suti au amevaa jezi ya Young African, lakini lazima kutakuwa na viashiria vyovyote vya kuweza kuitangaza Young African. Na pia anakwenda kukutana na watu wakubwa kama akina Abidal, wakina Pato, umeelewa vizuri? Watu ambao wamefanya makubwa sana, wakina Di Matteo. Mimi na mdogo wangu mmoja tulikuwa tunamuitaga Di Matteo. Kwa hiyo akienda kukutana na watu kama hawa, alafu pia akawapa scarf ambayo imeandikwa Young African, tayari kuna kitu fulani ambacho watakuwa wamekiadi sana kwa upande wa klabu ya Yanga bwana Sisi.
Bwana we, sawa, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans itakwenda kunufaika, lakini taifa pia la Tanzania litakwenda kunufaika, Afrika pia itakwenda kunufaika kwa Engineer Hersi Said. Na hapa ndiyo tunaona nguzo ya kuwa na kiongozi bora na si bora kiongozi. Kiongozi huyu ambaye anafanya vizuri kwenye klabu yake, ndio hivyo hivyo tena wanaonwa mbali na kupata nafasi kadha wa kadha CAF, lakini pia FIFA. Hili ni jambo kubwa, na hapa inatupa pia picha, tusiwe tunavibeza vya kwetu, tuvipambanie, tuviheshimu, tuvilinde, kwa kuwa ni tunu katika taifa letu. Ama nimechepuka na kutoa maneno si mazuri?
Hapana, umetoa maneno ambayo yako
kwa sababu ukitazama engineer anatuelekeza namna inavyotakiwa viongozi wawe.
Kabisa.
Kiongozi ukiwa mzuri kwenye nafasi moja inaweza kukuinua kupeleka kwenye nafasi Nyingine na nyingine zaidi.
Kabisa.
Bana, wakati pia tunaendelea kuzungumza nguvu kubwa tulikuwa tunapata kutokea pale Bati Quality, ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zilikuwa zinapatikana za migongo midogo, sasa zipo pia migongo mipana mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Jina langu naitwa Cisco, lakini piga simu nambari 0715 alafu 18 66 72. Nyuma ya kamera yuko Michael Arois. Kwa heri.